Sisi hatutaki kwenda kutoa cheti tu, huyu ana shahada inatosha, aingie sokoni au ajiajiri. Anamaliza chuo chake, anamaliza shahada yake, anapata shahada yake, alafu anaweza kujiajiri au anaweza kuajiriwa kwenye sekta. Nguzo ya kwanza tuseme ni elimu. Nguzo ya pili ni utafiti. Utafiti. Kwa hiyo chuo kina watafiti wabobezi, wengine wanatambulika kimataifa kwenye maeneo mbalimbali, na chuo hichi pia ni senta ya uzoefu mkubwa kwenye maeneo tofauti ya utafiti, ya utafiti ya mazao, ya utafiti wa mbegu, ya utafiti wa vimea vya bahari na kadhalika. Ukifanya tafiti kwenye vyuo vikuu, umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake unaandika kwenye majarida ya kimataifa ambayo watu wengine wanayasoma, wanayachunguza. Kwa hiyo chuo sisi hapa tumepata sifa kubwa kwamba majarida wanayoandika watafiti wetu yananukuu zaidi kuliko vyuo vingi Afrika. Ukija hapa Sokoine hutakaa maktaba tu, utapata gumboot, utapata joho, utakwenda kulima, upate uzoefu. Kwa hiyo wote tunavyotoka hapa nadhani wengi tu wanapata ajira, wanajiajiri. Chuo kinachangia sana kwenye wakati serikali inaandaa sera. Serikali inaandaa sera mbalimbali, sera ya kilimo, mifugo na kadhalika. Kwa sababu sisi tuna wabobezi